Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba ABIKUBANGA amemuelezea Harmonize kama msanii ama kioo cha jamii, kwa sababu wengi tunafahamu kabisa kwamba msanii ni kioo cha jamii, manake ni mtu wa kuigwa. Yani akifanya kitu kutokana na umaarufu wake watu wataiga kwa mazuri na wasiige mabaya. Kwa watu inabidi waige mazuri. Sasa alichofanya kizuri ambacho ABIKUBANGA amekizungumzia hapa ni kutokana na mfululizo ama mfululu wa interview anazofanya Ibraah kumponda Harmonize na akisema kwamba ni bora Diamond kuliko Harmonize kutokana na manyanyaso ambayo amekutana nayo pale katika lebo ya Konde Gang. Yalikuwa ni manyanyaso ambayo kiukweli kwa imevuka mipaka sana kiasi kwamba mpaka akaitwa chumbani vitu kama hivyo. Anyway, tuachane na hayo. Yeye ABIKUBANGA amekuja na statement ambayo nitaielezea alichokiandika kuhusiana na hii kolabo mpya kati ya Harmonize pamoja na Ibraah, akisema kwamba Konde featuring Chinga, yani Konde akishirikiana na Chinga peaceful. Yani kuna muda Konde namuona ndiyo mfano wa kuigwa kwenye game la Bongo, kuanzia fitting za muziki mpaka lifestyle ya muziki anayoishi. Anapenda sana amani kwa wasanii wenzake. Hata ukiangalia kwa Alikiba alikuwa na uwezo wa kuvimba na akaendesha game lake kama kawaida, lakini kuna kitu anataka kudumisha kwenye safari yake ya muziki kama Chinga. Kwa muonekano wa nje, mimi na wewe tusingeweza kufanya alivyofanya Harmonize kwa kipindi hiki. Kama umefuatilia interview za Chinga, mimi na wewe hatuwezi. Lakini pia ana kolabo kubwa zaidi na Alikiba. Angeweza kukaza tu kimya bila kutoa ngoma iliyomshirikisha Ibraah, lakini amefanya hivyo kama mfano kwa wengine. Konde amekuwa mtu wa kujishusha sana kwa wasanii wenzake, hapendi maugomvi, ingawa kuna watu wanalazimisha bifu na yeye ili kumtoa kwenye reli. All in all, Konde ndio kioo cha jamii, kuanzia maudhui ya nyimbo zake mpaka lifestyle. Hapa kuna vitu amevigusia vya muhimu sana ukizingatia kama ni mfuatiliaji wa muziki, akizungumzia kabisa kwamba ushirikiano ama hii collab Friendzone, Harmonize akishirikiana na Chinga, yani ni amani kabisa, kwa sababu tunaona kwenye lifestyle ya maisha ya Konde huwa anapenda sana amani. Anapenda amani, anapenda suluhu, hapendi maugomvi kama wasanii wengine. Lakini anasema kwamba hata ukiangalia kwa Alikiba alikuwa na uwezo wa kuvimba, kimaanisha kwamba Alikiba hata kushirikiana tu na Harmonize angeweza tu kuvimba, angeweza kukaa tu kimya, asiweze kufanya chochote, lakini kwa namna moja ama nyingine akamfungulia milango Harmonize kutokana na kwamba anataka kudumisha kitu kwenye mziki wake. Yani hakutaka kabisa mabifu haya ambayo hayana maana, kwa maana ya kwamba Harmonize ndiye aliomba collab na amekubalika. Kwa hiyo kitu kizuri. Lakini ukiangalia nilichokizungumza mwanzoni, sasa tunakuja kule ambapo ukiangalia kimuonekano, mimi na wewe, ukiangalia interview ilizokuwa anafanya Chinga, huwezi kuwa kama Harmonize, kwa sababu lazima ungemjibu tu Ibraah. Lazima yani asingeweza kukaza roho. Yani tusingeweza kukaza roho kama Harmonize. Harmonize amekaza roho na akaonesha kabisa kwamba okay, huyu amenizungumzia mabaya, basi ngoja nitoe ngoma ambayo tumeshirikiana. Je, kweli mimi kama kweli nimezinguana naye basi poa, tusikilize hiyo ngoma. Na ukiangalia kabisa kwamba ngoma yenyewe kwanza inazungumzia kwamba masuala ya urafiki. Masuala ya urafiki. Unajua Ibraah alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Harmonize, mdogo wake, wanashirikiana katika vitu vingi. Kwa hiyo alikuwa anamchukulia kama rafiki. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo. Lakini akasema kwamba kwa ukubwa wa Alikiba, Alikiba ni mkubwa sana. Angeweza kukaza bila hata kutoa ngoma alimshirikisha. Kwa namna moja ama nyingine Harmonize ana kazi na Alikiba, kazi kubwa sana ambayo pengine angeweza kutoa kionjo, lakini akaona hapana, ngoja nitoe ngoma kwanza ya Friendzone alafu then tutaendelea baadaye kuhusiana na hizo ngoma ambazo ameshirikiana na Alikiba na wasanii wengine wakubwa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Alikiba pengine ilitakiwa ndo hii collab itangulie kabla ya Friendzone ambayo sasa hivi inaonekana kutamba. Kwa hiyo kampa nafasi kwanza Ibraah. Kwa namna moja ama nyingine atembelee upepo. Hii itakuwa benefit kwa wote wawili. Na baada ya hapo maana yake ni kwamba kitafuatia hiyo collab aliyofanya na Alikiba. Sasa hapa mwishoni nimesoma kwa makini na nimemuelewa ABIKUBANGA akimaanisha kwamba Harmonize amekuwa mtu kujishusha sana katika muziki hasa kwa wasanii wenzake. Lakini kuna wengine wanalazimisha. Yaani kuna wengine wanalazimisha beef. Yani wanalazimisha beef. Kwamba beef lazima liwepo, muziki uendelee. Yaani bila beef mambo hayaendi. Kwa hiyo inabidi tutengeneze content kwa kumchokonoa huyu ili ngoma nyingine ziende mjini. Maana kuna wasanii wengine hapa kwa maelezo yake bila kuzungumziwa kazi haziendi town. Zinakuwa zimepoa. Zikishapoa kwa namna moja ama nyingine, maana yake ni kwamba anakuwa msanii kama amepotea. Kwa hiyo ili urudi mjini lazima uzungumziwe kwenye media mbalimbali. Kwanza ukiangalia Diamond hapa anazungumziwa ni Diamond. Kwamba pengine amemtumia Ibraah kwenda kumchonganisha na Harmonize ili Harmonize aonekane mbaya, na Harmonize hata kama akitoa ngoma watu wasende kumsupport. Lakini pia tunao ukiangalia kwenye interview alizokuwa anazungumza Ibraah kuonyesha kabisa kwamba Harmonize ilikuwa ni mbaya na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa alipotoa ile interview, na ndio kipindi ambacho Harmonize ametoa Kidedea kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo watu wakapoteza attention baada ya kusikiza Kidedea, wakasikiza interview za Ibraah. Amezungumza nini? Kuna nini ambacho amezungumza? Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama imemharibia kibiashara Harmonize. Kwa hiyo asingekubali. Lakini sasa akatumia akili nyingi sana kwa sababu anaona kabisa kwamba hapa itakuwa ni changamoto. Tutoe ile goma. Na hiyo goma la Friendzone, hiyo ngoma itatoka siku ya Ijumaa, na kama kawaida yake itafuata album mpya ambayo inaenda kwa jina la 31, na albamu hiyo itakuwa na ngoma za kutosha. Kwa kuna track za kutosha humo ndani, na kuna moja ama nyingine tutaona ubunifu wa hali ya juu. Kumbuka albamu hiyo ameitengeneza South Africa, amekutana na vocalist, ameshirikiana na wasanii kibao kutokea Nigeria, lakini pia amefanya kazi na msanii kutokea kule Uarabuni, Misri. Kwa hiyo tunaona kuna show za kutosha zinakuja hapo mbele. Kwa hiyo yote ya yote ndio kilichotokea, na ABIKUBANGA anasema kwamba Ibraah anatumika kibiashara kwa ajili tu ya kumtoa kwenye reli, na pengine Harmonize ameamua kutumia njia ya busara kutoa ngoma ile kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba yuko peace na Ibraah. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.